Winome TV. Sisi ni familia mpya.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kaka yetu Godi Ngondwe, mkuu wa wilaya ya Singida. Wana Singida tunamuita Mnyampaa, pigieni makofi mengi sana. Lakini pia nitambue uwepo wa uongozi mzima wa VETA ambao leo Singida, tunawakaribisha sana. Tangu mmefika najua mmekula kuku wa kutosha na afya zenu zinaridhisha. Lakini wapongeze vijana ambao tumejumuika pamoja hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ninao faraja kubwa sana walau ya kushiriki leo katika maadhimisho haya ya miaka 50, miaka 30 ya VETA, kwa sababu pia ninayo bahati ya kuwa makamu mwenyekiti kwenye kamati inayosimamia Wizara ya Elimu, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo mabadiliko yote unayoyaona haya, mimi nina bahati ya kushiriki kwenye mabadiliko haya. La kwanza, tumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya mapinduzi makubwa sana kwenye Wizara ya Elimu. Hivi tunapozungumza leo hii tunajenga vyuo vya VETA zaidi ya 64. Vyuo 64, lakini na kule Songwe kuna chuo cha mkoa cha VETA. Lakini kama haitoshi, inajengwa shule za amali, kwa maana ya shule za sekondari za ufundi. Na hapa mjini Singida mimi nimebahatika shule hiyo inajengwa Unyambwa pale. Umekwenda kuitembelea, umeona ujenzi unaendelea. Lakini bado tumefanya mabadiliko makubwa kwenye mtaala wetu wa elimu, na mtaala huu utamwandaa mtoto kuanzia ngazi ya akiingia tu form 1 anaanza. Zamani sisi tulikuwa tunasoma science, kilimo nini na vitu vingine. Sasa leo akiingia mule anaanza hata kilimo, ufugaji, nini, ufundi. Sasa kadri anavyokwenda kwa kila ngazi, kwa sababu akimaliza kidato cha 4 ana mambo mawili, ama aende elimu nyoofu au aende alternative education ambayo itamwezesha kupata ujuzi. Kwa nini tumefikia huku? Tafiti nyingi zimezungumzwa huko nyuma kwamba elimu inayotolewa haiendani na soko la ajira. Kwa leo ukiona VETA kazi hii, maanake wanawaandaa vijana kuwa na ujuzi wa kutosha. Tumejionea hapo vijana wanafanya kazi nzuri, tena inashangaza kwa nini wako hapa? Kwa nini vitu hivi havijatangazwa kwenda kwenye maeneo mbalimbali? Changamoto kubwa tulionayo sasa hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tazungumza kwa upande huu bebe, lakini tazungumza kwenye upande wa kijamii. Jamii yetu, vijana wengi wameamua kuingia mtaani kujifunza ujuzi, anajifunza kujenga, kuchonga, kufanya kila kitu. Sasa akishajifunza kule, manake hawezi kuona umuhimu wa VETA. Lakini tunabaki na udereva. Ili apate leseni ya udereva manake lazima awe na cheti cha VETA. Sasa nadhani walianza mpango mzuri wa kuhakikisha wanawarasimisha wale vijana walioko mtaani, wanawarasimisha na wao watambulike kwamba ni mafundi ambao pia wanapata cheti cha VETA. Hili ni jambo jema sana, pigieni sana makofi. Sasa mpango huu utakuwa endelevu, maana yake ni nini? Mtu yoyote kijana akimaliza kidato cha 4, maana yake anajua kwamba ili mimi niwe fundi mzuri lazima niende VETA. Na mimi nataka niwaambie vijana kwamba hii ndo nafasi pekee serikali ya awamu ya 6 wameitoa kuhakikisha kwamba tunapata ujuzi. Ninajua wako hata wa vijana wengine wanamaliza chuo kikuu, lakini kwa kuwa anajua hawezi kupata ajira wala hawezi kujiajiri, anakwenda VETA kujifunza ujuzi, apate ujuzi ambao anaona utamsaidia kuweza kusurvive akiwa mtaani. Sasa hili ni jambo muhimu mno. Ndugu mgeni rasmi, jambo mojawapo ambaye inabidi, kwa sababu najua kauli yako itakuwa nzito kidogo, tunayo moja ya changamoto, kuna kodi ya ukuzaji ujuzi SDL. Wanaielewa hawa wataalamu. Mimi nimeamua kuitohoa kwa Kiswahili, ambapo kila mwajiri anachangia 6% ili kuwezesha eneo hili la ufundi stadi liweze kuwa endelevu. Sasa changamoto hii hata sisi kamati tunaendelea nayo kuishawishi serikali kuhakikisha inapeleka hiyo asilimia 6, 4 zinakwenda bodi ya mikopo na 2 zinakwenda VETA. Sasa changamoto ni fedha kufika kwa wakati na wakati mwingine hazitoki. Sasa kwa kutumia maadhimisho haya ni vizuri tukaungana pamoja kuiomba serikali kuhakikisha fedha hii inaenda kama ambavyo sheria inavyotaka.
ili kuboresha uwezo wa VETA kwenye kutoa huduma yao vizuri. Hili kwa jambo ambalo nabidi nilizungumza kwa ndani, lakini mambo mengine yote tunashirikiana nao kwa pamoja. Na mimi nikuhakikishie, Tanzania hii ya Daktari Samia sasa tunajenga polytechnics 4 ambazo zitawaandaa wataalamu ama walimu watakao kuja kufundisha kwenye hivi vingine vya VETA. Na kama itoshi, tuna FDC hapa. Hii FDC mnayoiona kazi yake ni hiyo. Kazi hii yote ni kumfanya Mtanzania, kila kijana wa Kitanzania awe na uwezo wa kujishughulisha, awe na uwezo wa kujiajiri. Na takwimu zinatuambia karibu graduate hawapungui 200,000 kila mwaka wanaingia mtaani. Wakiingia mtaani karibu 200,000 wote watafuta ajira. Ila VETA katika vijana 100 wanaoingia mtaani zaidi ya vijana 60 wanajiajiri, wanaajiriwa. Kwa hiyo msingi wa chuo cha VETA ndio mkombozi wa maisha ya Mtanzania. Na mimi nitoe rai kwa wazazi na kuwaomba, huu ndo wakati sahihi wa kuitumia VETA kupeleka kijana wako akasome VETA. Wakati tunahangaika kuhakikisha tunamaliza shule yetu ya sekondari ya Amali, ambao vijana watatoka kule, lakini watakao kuwa wanafunzi wataalamu kutoka VETA. Akitoka hapo anapata cheti pia cha ufundi, anapata cheti cha form 4. Anaweza kwenda kupata ujuzi zaidi VETA. Akitoka hapo anakwenda polytechnics, anaenda kuwa engineer, anaamua kwenda chuo kikuu, unaenda kuwa manager, administrator, lakini tayari wewe ni mtaalamu. Mimi rasmi nakushukuru sana. Nawatakia kila la heri kwenye mafunzo yako.